Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu unakonisikiliza kokote kule, lazima uzijue siri hizi ili zikusaidie usiishi maisha ambayo si ya Kikristo, ambayo hayawezi kupeleka mbinguni. Leo nataka nikupe siri hii ambayo inawezekana hujawahi kuijua. Maandiko matakatifu, yani Biblia takatifu, ina maandiko matakatifu ambayo ni kioo cha kila Mkristo cha kujiangalia. Nikiwa na maana gani? Maandiko lazima uyatumie kama kioo cha kujifanyia reflection kwenye maisha yako. Je, wewe una ukaribu gani na Mungu? Una ukaribu gani na Roho Mtakatifu? Una ukaribu gani na Yesu Kristo? Watu wengi maisha yetu hayaendi sawa kwa sababu maandiko matakatifu hatuyajui. Maandiko matakatifu si kitu cha kusoma tu au cha kusikiliza tu kwamba wengine wakifundisha. Hapana, unahitaji ukiingie usome kama unasoma kitu na unahitaji kukielewa, sio unasoma tu basi. Neno la Mungu ili liwe na misingi imara kwenye maisha, lazima usome, ulitafakari, ulipe nafasi kwenye maisha yako, uliishi na uanze kuliweka kwenye maisha na practice. Nataka nikuulize wewe, ni mara ngapi umesoma maandiko matakatifu na ukatafuta kuyatafakari na kuanza kuyaishi? Ni mara ngapi umechukua muda wako wa kuanza kusoma kama vile mwanafunzi ukisoma maandiko matakatifu? Kumbuka, elimu pekee na namba moja ambayo itakupa wokovu, ambayo itakufanya usiumizwe na usionewe hapa duniani ni elimu ya Biblia. Ukilisoma neno ukalisoma kwa kutaka kulielewa na kuliishi, usisome kwa kutaka kulijua tu basi na kuondoka. Ili uwe huru na uwe salama na neno la Mungu likusaidie, lazima uanze kuliishi na kuliamini. Watu wengi tunasoma maandiko lakini tunasoma kama magazeti na hatuamini kile tunachokisoma kama kinaweza kutusaidia. Lakini chunguza vizuri, fuatilia maandiko matakatifu na madhabahu ambayo watu wanatendewa. Watu wanapokuwa wanatendewa, kinachotenda ni neno, si kitu kingine. Lile neno ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu mwenyewe ndo anapoanza kuactivate nguvu na kuanza kutenda kazi. Leo nataka nikwambie, magonjwa yanayokusumbua ni kwa sababu hujui neno. Hata kama utaenda uombewe ugonjwa uondoke, lakini kama hutosimama kwenye misingi ya neno, ugonjwa utarudi tu. Ni wangapi wameombewa makanisani, lakini baada ya muda magonjwa akarudi? Ni wangapi walikuwa maskini wakaombewa wakawa matajiri, lakini baadaye utajiri ukaondoka kwa sababu hawakuwa na misingi imara ya neno. Kwa usipoweza kusoma neno, ndugu yangu, unajichelewesha. Tafuta Biblia, tafuta neno la Mungu kuliko kitu chochote hapa duniani. Usitafute makanisa kuliko neno la Mungu. Usitafute kujuana na watumishi kuliko neno la Mungu. Usitafute kufahamika, kujuana na waumini kuliko neno la Mungu. Tafuta kwanza neno la Mungu, alafu mengine yote yatafata. Wewe hujaumbika kuishi kama mtu wa kawaida hapa duniani. Siri zote zipo kwenye maandiko matakatifu. Unataka nini? Utajiri, mafanikio, kustawi, kuwa nyota, kuwa mtu aliyebarikiwa. Siri zote zipo kwenye Biblia. Usipozitafuta na kuanza kuziishi kwenye maisha, ndugu yangu, utajichelewesha. Utabiri na mtabiri namba moja ni wewe mwenyewe wa maisha yako. Ukisubiri watu wakutabilie, utachelewa sana. Maisha yako usiyatelekeze, anza kuyapigania na hakika Mungu atakushindia kupitia neno lake takatifu. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.